Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amemsimamisha kazi afisa masoko wa wilaya hiyo kwa kushindwa kusimamia kazi zake ipasavyo. Akitoa tathmini ya ziara yake katika jimbo la Ukonga, mkuu huyo wa wilaya amesema afisa huyo ameshindwa kumsimamia mkandarasi wa soko la Kigogo Freshi ambalo lipo Pugu Kinyamwezi kwa miaka miwili bila kukamilisha kazi zake, huku wafanyabiashara wakiendelea kulipa ushuru. Stabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni mazingira ya soko la Kigogo Freshi yalivyo kwa sasa, ambapo licha ya kuanza kazi mwaka 2016 lakini hadi leo halijakamilika na kuwaacha wafanyabiashara kuendelea kufanya biashara katika mazingira yasiyo rafiki ikiwemo kutokuwa na choo. Ziara ya mkuu huyo wa wilaya ndio ilibaini mapungufu hayo na kuamua kuchukua hatua ya kumsimamisha afisa masoko huyo, ikiwa ni pamoja na kusimamisha malipo ya ushuru wa getini.
Ni muondoe yule afisa masoko, tumweke mtu mwingine ambaye naye anaweza kwenda na spidi ambayo tunahitaji. Tulichokiona, kulikuwa kuna geti ambalo limewekwa pale mlangoni la kuchukua ushuru. Sasa unachukuaje ushuru wakati huku ndani miundombinu wala hujaifanya? Basi tukaona ushuru utakaobakia ni ule wa wale wanaofanya biashara, ule pale mlangoni uondolewe. Lakini hili la huyu mkandarasi ambaye alikuwa anatengeneza mifereji pamoja na ile daraja hajafanya kitu, na kwa kiwango cha chini kabisa. Sasa mimi nikamuuliza afisa masoko, kweli nao naridhika na haya? Ananiambia huyu anakuja hayupo. Kwa hiyo mimi nikaona kwanza na yule aondolewe, tuwekewe mkandarasi mwingine ambaye atakaweza kumaliza hiyo kazi upesi.
Mbali na hilo, mkuu huyo wa wilaya ameahidi kufanya operesheni ya kubaini wahalifu katika jimbo hilo kabla ya mwezi huu kuisha ili kumaliza vitendo vya uhalifu katika kata zote 13 ambapo wananchi wamekuwa wakilalamikia usalama wao.
Na tumewaambia kabisa wananchi na kuwatahadharisha, tutakaporudi kule watu wasilalamike sana, kwa sababu tunachotaka sisi ni kusafisha maeneo yale kusiwe na uhalifu. Siku ya kesho tutakaa na RPC pamoja na kamati ya ulinzi na usalama tukipanga kwamba tarehe ya kuanza lini, na mimi nasema tarehe ni mwezi huu huu.
Ziara hiyo ililenga kubaini changamoto zinazowakabili wananchi katika jimbo la Ukonga, na sasa anaelekea katika jimbo la Segerea na kisha jimbo la Ilala. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.